Leo ni shughuli ambayo imeng'oa nanga rasmi na ni shughuli ambayo inatarajiwa kuchukua takriban siku 10. Hebu tujuze ni kipi ambacho kilijiri hii leo, idadi ya kama takriban watoto wangapi ambao walichanjwa?
Leo ndo tumeanzisha kampeni ya homa ya matumbo na measles ambayo ni inajulikana kama ukambi.
Naam.
Itakuwa for the next siku 10, na leo tulichanja kama watoto almost 1000, that is countrywide, yeah, Kenya yote.
Aha. Naam.
Na for the next 10 days kuna hiyo kulikuwa na outbreak, na sasa wanajaribu ku cover the outbreak na bado to make sure hakuna haita kuwa tena, yeah, haitaenea.
Naam. Itaenea. Daktari, kumekuwa na maswali mengi haswa kuhusiana na hii chanjo ya homa ya matumbo kwa sababu ni chanjo mpya ambayo imeletwa humu nchini. Picha iko vipi? Kwani tatizo limekuwa liko wapi ama ni mnaziba ufa na mapema?
Yeah, chanjo ya nini ya matumbo imekuanga ni vile sasa serikali inataka ikuwe like the normal, ikuwe kama kawaida. Chanjo zenye zimekuanga hizi za miezi 9 sasa itakuwa part of, ni kama lazima ikuange, yes.
Ehe.
Yeah.
Na iko na umuhimu gani haswa kwa sababu kuna wazazi ambao wanasema sisi tunahofia, hatutaki watoto wetu wachanjwe hii chanjo, hatuiamini. Wewe kama daktari Patrick Muli, umekuwepo hapa, umeanza hii safari pamoja na shirika la afya, unawaambia nini?
Chanjo ni muhimu sana na inasaidia kuzuia kifo. Unapata watoto wote, hatutakuwa tunapoteza watoto juu ya homa ya matumbo. Kwa hivyo tunawazidisha research na hapo mbeleni imeonyesha chanjo inasaidia sana. So wazazi wote wacha watoto wakuje chanjo.
Ni maswala gani ambayo yamejitokeza hii leo pale ambapo mlikuwa mnatangamana na wazazi wakileta wana wao hapa?
Wengi walikuwa wanauliza kwa nini mbeleni hatukuwa tunachanjwa na sasa tunachanjwa. Chanjo ilikuwanga ni vile serikali haikuwa imechukua, ilikuwanga more of private, lakini sasa itakuwa ya kila mtu.
Kwa kila mtu.
Yes.
Na sana sana inalenga watoto kati ya miaka mingapi? Kwa sababu tukiangalia hii chanjo ya ukambi ni watoto kati ya miezi 9 hadi miezi 59. Je, hii ya homa ya matumbo?
Homa ya matumbo ni mwaka 1 hadi 14. Yeah, miaka 14.
Miaka 14. Kwa hivyo kama kuna mzazi pale nje kuna mtoto wake ambaye yuko kati ya mwaka 1 hadi 14 hajachanjwa, mlete.
Sasa yeah. 14. Hamlet.
Daktari, tuseme kuna huyu mtoto ambaye ashapitisha ile miaka 14 na bado hajachanjwa hii chanjo ya homa ya matumbo, kuna athari gani ambayo inaweza mfika?
Kulingana na ile matabibu ilikuwa imefanya, hiyo ndio miaka yenye between 1 na 14, hapo ndio madhara mengi yako.
Kama gani?
Yes. Kama nini effect, like ukipatikana na homa ya matumbo juu ya bado kinga yake ya mwili iko chini, inaweza muadhiri kulingana ukilinganisha na mwenye ako zaidi ya miaka 14.
Naam. Na hii chanjo unapatiwa mara moja basi ama unapatiwa mara moja alafu unarudi tena, zote pamoja na ukambi?
Na, yes, unapewa yote mara moja. Yes.
Tuzungumzie ya rubela, tujue kipi ambacho hatukifahamu,
Rubella
ama ni ndio mojawapo, kwa sababu tumesema kwamba leo tunaangazia chanjo ya typhoid, chanjo ya homa na chanjo ya rubela, ama zote?
ndio moja. Yes. Yes, zote ya ukambi inakuanga ni measles na rubella, yote iko pamoja.
Aha, yote iko pamoja.
Yes.
Naam. Daktari, kufikia sasa labda tukimalizia tu, uko na wazo gani la kuambia Kenya wengi, kwa sababu pia huku vijijini kuna unyanyapaa ambao unaendelea. Kuna wale ambao wanasema labda dini haikubali mimi nichanjwe, mwingine anasema kwa nini nichanjwe, na naweza piga magoti nimwombe Mwenyezi Mungu ataniponya. Labda una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Ile like from kuonyesha hapo mbeleni, hata mkienda tuangalie kenye imekuwa ikitendeka, wale wenye watoto wakipewa chanjo unapatanga mambo ya madhara ya homa ya matumbo, measles, hiyo ukambi na rubella inaenda chini compared na ule mwenye hajachanjwa. Kwa hivyo chanjo inakuanga muhimu, inapea mwili kinga zaidi.
Kwa hivyo wazazi wasiogope chanjo.
Usiogope chanjo.
Na tukimalizia kabisa, mmekuwa mkibisha hodi hospitalini, naambiwa pia katika shuleni na pia maeneo ya kuabudu, imekuwa vipi? Mmekaribishwa ama kuna wale ambao wamewazuia?
Wengi wamekaribisha, na leo kuwa ikiwa siku ya kwanza hatujakuwa na any tatizo.
Tatizo lolote?
Yeah, so for the hizo siku 10 zinaja tutakuwa tunaangalia, but leo tukiangalia Imekuwa sawa.
Aha.
Yes.
Sawa, asante sana Daktari Muli kwa kutujuza mawili matatu kuhusiana na hizi chanjo.
Okay, thank you. Asante sana.
Na mtazamaji wangu, natumai sasa umesikia kutoka kwa daktari, amesema msiogope lolote. Wazazi, leteni watoto wenu kama ni chanjo ya homa matumbo kati ya mwezi mmoja hadi miaka 14 na ile chanjo ya ukambi ikiwa ni miezi 9 hadi miezi 59.
Na 14, 14, yes.
Ni shughuli nzima mtazamaji, ambayo imeng'oa nanga hii leo rasmi na itachukua takriban siku 10 na ni hadi tarehe 14 mwezi huu wa Julai mwaka 2025, tukilenga kaunti zote 47. Lakini iwapo kama uko na swali lolote usitie shaka, kwani runinga ya NTV iko papa hapa katika jarida la chanjo kujuza mengi, na utapata mengi tu katika taarifa zetu zijazo. Hata mwendo wa saa 3 pia ukiungana na mwanahabari mwenza Michelle Ngelo Odhiambo, pia vile vile atakuwa na mahojiano rasmi ya kujuza mengi tu kuhusiana na hizi chanjo.